Elsewhere, presidential hopefuls David Maraga and Reuben Kagame has called on Kenyans to reject corrupt politicians and embrace leaders with a vision. Speaking in Makueni during a burial service, the former Chief Justice said the country has the potential to develop, but Kenyans must elect the right leaders to achieve the transformation. Elsewhere, the Jubilee Party branch in Kisii County has declared its support for former Interior CS Dr. Fred Matiang'i in his bid for the presidency ahead of the 2027 general election.
Speaking at a funeral service in Nguu Masumba, Makueni County, former Chief Justice David Maraga and gospel artist Reuben Kagame called for a profound change in the nation, highlighting the need to combat corruption and ensure better governance.
Mimi nitapigania wizi, ile tunaita ufisadi. Hiyo ndio imeharibu nchi yetu. Kwa sababu ya hiyo wizi, watoto wetu sasa kama university they are going to lose several terms, several semesters. Hospitali mnaona vile ziko.
Nafikiri wakati Kenya umefika wa kujaribu mtu ambaye haoni, kwa sababu macho hii ndio inatusumbua. Hii tamaa yote mnaona Kenya ni macho.
Hawa rafiki zangu najua kwamba ni watu wanataka country ya kuwa hakuna ufisadi, katiba inafuatwa, wa vijana wanaangaliwa na nini na nini, lakini lazima kama 2002 watu wale wako katika upinzani wakae waulizane itaenda namna gani.
Elsewhere, the Jubilee Party branch in Kisii County has declared its support for former Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i in his bid for presidency in 2027.
Tafadhali tuje pamoja, tupendane, tukumbuke ya kwamba wakati tutaona kiti cha urais kimerudi nyumbani Kisii, na sisi pia tutaona matunda ya hiki kiti tukiwa Kisii.
Speaking during a meeting at Bogiakumu Ward in Bonchari constituency, branch chairperson Loice Manyange led party members in urging residents to register as voters. Meanwhile, former West Pokot Governor Professor John Lonyangapuo has dismissed claims by his successor Governor Simon Kachapin, linking him to an unpaid car loan owed to the county government.
So bado nadai West Pokot gratuity yangu mwaka moja na miezi kadhaa, na nilisema sichukui hiyo. Ndio saa ile ninataka kumalizana na watu ya car and mortgage scheme wa balansi hapo.
Governor Kachapin, while appearing before a Senate Watchdog Committee, said former officials of the county, including the former governor, had faulted on their loans. And a section of Migori County residents and opinion leaders have lauded President William Ruto for recognizing former Prime Minister Raila Odinga's contribution towards expanding the country's democratic space.
We as Nyanza, we had never seen such a very colorful burial, which was accorded to our own Enigma, Raila.
Na tunataka wewe rais uendelee hivyo hivyo na wenzetu wa jamii ya Waluo, sababu Raila amewacha hao mkononi mwako.
They now want the president to honor all his promises to the people of Nyanza. Gichuki Wachira, Lunchtime News.